Kijana anapokea kipondo.
Haya mambo yanakuwaga ya ukweli haya.
Eh?
Sio mchezo ujue.
Vile vikofi vile
Tari.
Vikofi vya kweli vile.
Vya ukweli ukweli hivyo.
Na viliingia
unaona akisikilizia tu.
balaa.
Chatu chatu.
Vile vilikuwa vya ukweli kabisa, anakupiga anakuambia uache tabia hiyo.
Vitu vingine vya uhalisia bwana, kuna kile kipande mwanangu ameshika kile kama kikamba kile kitanzi, nikasema vipi mapenzi nini haya?
Kitanzi. Yanataka abembee.
Yanataka au ndio mapenzi ya dunia, nataka mtoe mtu sasa duniani.
Abembee.
Moja nimeshtuka.
Wewe acha. Usiombe akukute.
Director vipi tena huko jamani, tumefika kwenye vitanzi.
Msanii anasema usiombe.
Nipe story kidogo ya briefly kidogo ya hii video. Na hii ngoma kabisa hii iko vipi, mmemwimbia imbia vipi, mmemwimbia nani?
Hii hapo hii ni historia kabisa ya ukweli ya mtu.
Ya nani sasa kati yenu?
Ya hii ni historia ya ndugu yetu mmoja. Anaitwa Malunda, braza yetu.
Kwa au ni mmoja kati yenu?
Ni huyu.
Hapana, hiyo si tumepewa tu idea tuna na brother akasema mimi kuna 1 2 3 4 5 na shida na matatizo na mwanamke wangu, kuna 1 2 3, kwa hiyo unaweza mkapata kitu kwa kupitia idea yangu mimi. Tukamwambia sawa, hamna shida, tukafanye kwa kitu.
Kwa mchizi katoa idea bwana, hii story
Kwa mwisho wa siku
Yaani kwa sababu kama verse yangu inazungumza kuna usiku siwezi kulala bila kuongea naye sometime.
yangu mnaweza mkaitengeneza ngoma.
Umeona eh? Ashanizoesha sometime tunaongea mpaka usingizi unakata. Si unajua eh? Alafu sasa yale mambo siyapati tena.
Sasa hivi
Inakuwa vipi
Hayo
huyapati.
sasa?
mahaba sasa, hayo mahaba.
Umeona? Sometime ukiingia message au ukiita simu yangu najua ni yeye, lakini si hapana.
Kumbe yani
Labda Airtel wenyewe tu au fulani wanataka bando lao.
Kumbe sio.
Yaani hii ni in short ni mabadiliko katika mahusiano.
Yeah.
Na unajua mahusiano kuna aina tofauti tofauti, lakini kwa uelewa wangu mimi kuna mawili, aina mbili. Kuna mahusiano yenye upendo na kuna mahusiano yenye mazoea.
Okay.
Umeona? Yenye upendo ndo huyu mtu unaweza kaambiwa wewe bweka na ukabweka.
unafanya uhu.
Hayo ni yenye upendo,
Yenye upendo.
Fanya kitu chochote.
chochote tunafanya.
Yeah.
Lakini yale yenye mazoea yale unaweza kaingia ndani, hilo lishakuja hilo.
Tuweze amekuzoea.
Sijajua lione ndo limefika hilo.
Kumekucha.
Sijajua, sijui li nini, linguruwe li nini, umeona? Lakini sasa hii ambayo jinsi ambavyo tumeielezea katika ni yale mahusiano
Kwa na hayo mahusiano ni bora yapi sasa?
bora yenye mazoea, kwa sababu yenye mazoea mnastiliana vitu vingi.
Yenye upendo?
Mi bora yenye upendo.
Yenye upendo wale
Mi kwangu.
Kwa sababu upendo ukizidi unakuja kwa mazoea.
Sasa si ndio uache upendo uanze ndio yafuate mazoea.
Sasa yani bora uanze mazoea, hata nikija kukuzoea tushakata miaka 10.
Alafu tulikuwa kuna upendo, tupendane au sio?
Mimi niko bazo.
Huyu ndo maana nikasema huyu ndo nani? Tena huyu ndo mhusika.
Wananiandama. Unaona? Kwa hiyo tukachukulia ile story ile, tukaangalia jinsi ambavyo alivyotuelezea, na sisi wenyewe tukatumia ujuzi wetu wa sanaa kufikisha ujumbe na kumuoneshea kwamba tunaweza tukachukua ujumbe wako na tukaugeuza kuwa kitu kweli. Na kama hii hapa ni ujumbe ambao upendo wenye mazoea ambayo imekuwa tofauti, na ndio maana nyimbo inaitwa Sijakuzoea hivyo.
Yep.
Yeah.
Hata anapoanza ndugu yangu, yani ipite siku unawezaje bila kuniona wewe,
Unawezaje bila kuniona wewe, kuniona mimi,
Yeah.
yale majira ya usiku
majira ya usiku ndo waga kuna changamoto.
Yeah.
Sa vipi nitapona wewe, vipi nitapona mimi, ulizoesha mwenyewe, usiku hatulali bila kuongea, hadi usingizi unanisha, unanisha.
pona baby, vipi nitapona tena, usiku hatulali bila kuongea hadi usingizi. Wow, sombe kukute. Sasa kwa nani nipewe?
Mimi huyu nitaelewa.
Hatari hiyo.
Noma sana wanangu, au sio? Okay.
Kwa
Kwa mapokezi yamekuwa vipi?
Mapokezi yamekuwa mazuri, hata ukiangalia namba ya YouTube, Boomplay yetu vizuri, sasa hivi inasoma vizuri kwa kupitia nyimbo hii.
Yeah, ni iko fresh eh?
Pia tunashukuru Mungu ni mwema.
Na Mungu ni mwema.
Yeah.
Mungu amebless, au sio?
Yeah.
Kila kitu kiko noma sana.
Kimenyooka. Yeah.
Tusubiri tilo lile collab fulani hivi eh.
Yeah.
inakuja hilo kwa kweli.
Yeah.
Sasa hivi ni makolabo na makolabo. Bado wasanii wa A-list, au sio? Au ni si wasanii wa hapo hapo kwenye A-list wale.
Yeah.
Na
Tunaishi nao wale wale.
Yeah.
tumemix, tumechukua A-list, tumemix na upcoming ambao wanawaka sana, yaani tumechanganya changanya kidogo.
Wana talent eh. Okay.
Na hiyo ingine hiyo sitaki ya kuficha sana. Kuna collab bro tumefanya na Mzee Yusuf.
Oh.
Utatuona huko.
Hiyo itakuwa ni noma.
Utatuona wewe mzee Yusufu, hatari.
Eh.
Mmelia sana humo.
Baba na wanawe.
Mmeweza kuona na ile vocal.
Tumeenda naye.
Ile mzee zile ton ton mmeweza kuona nazo. Unajua watu wa taarab bana sio poa unajua.
Tumeenda nao fresh tu nyama.
Yule legend.
Sio mchezo.
Inakuwa amewaacha vijana wangu, mnamwangalia hivi kumbe anakuja kwa sawa amewaacha chini.
Anaweza sana yule.
Sio mchezo naambiwa, yani yule bwana yule. Ila nashukuru tumefanya kazi na watu tofauti tofauti, na licha tu kufanya kazi na watu tofauti tofauti, tunapata support za watu tofauti tofauti, na sio hao tu, ikiwemo na nyinyi pia, umeona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunachojivunia na ndio kitu ambacho kinachotupa sisi hapa nguvu kubwa sana ya kupambana na kuzidi kufikia malengo yetu.
Mike? Okay.
Na kicheki tulikoanzia na hapa tulikofikia si haba, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kidogo sasa hivi hata tukienda sehemu hivi heshima inakuwa ipo.
Yeah, bwana the Yemen wameingia.
Hata mialiko kidogo bro.
Yeah.
Wachumba nini?
Amna.
Attention jamani.
Hamna, afu sisi mademu hata hawatukubali hata kidogo.
Kweli.
Yaani sisi
Au ndio usogee. Yaani huyu
Wapi?
yaani si masela tu.
uongo.
Manson boy, Manson boy, eh.
Labda kupitia interview hii, labda
Wanatupanga.
Yeah.
kupitia interview na muziki wetu mpya, wanaweza wakatupenda kwa kupitia nyimbo yetu hii na interview hii hapa.
Mademu wanamuelewa Mnyaga, smart Mnyaga, eh.
Bonde ting.
Wanashindwa kuelewa nyie.
Bonde ting.
Ushasema smart, hapo kuna kiusmart wake ndani yake.
Washinde kuelewa wanangu Manson boy kama nyie.
Wanashindwa kuelewa hapa. Na mnyaga hana dread.
Unajua watoto, unajua maua watoto lembo lembo. Ndio pesa ni iko mbele, lakini ukiachana na pesa sometimes unapenda sana watu muonekana looking, mabrother mimi kama nyie.
Muonekano.
Tasemaje watoto wanawapangua.
Mimi nakumbukaga katika miayusho ambayo nishaipataga katika mahusiano. Nishaikuachanaga na mtu. Siku niliamka sielewi, akaniambia nitumie vocha, nikamwambia sina, akaniambia achana na mimi kwanza leo.
Kwa hiyo umeacha kisa vocha, huna hela vocha.
Wewe mwanangu kisa vocha hiyo.
Ya buku.
Vocha ya buku.
Ndio maana nakwambia si madada hawatukubali yani.
Mpaka nikatengeza nyimbo ya bando.
Hapo hapo akapata ngoma.
Hapo hapo nikapata ngoma. Yaani unakuta sasa, unajua wanawake nao sometimes moja sio niseme vipi.
Okay. Yeah.
Hatuongelee kwa ubaya.
Na uongee kwa nguvu.
Lakini wanawake wao ni watu ambao sijui roho zao ziko vipi. Anaweza akakupenda bila sababu, na anaweza akakuchukia bila
Anaweza kukuchukia bila
Yani
sababu.
sababu.
Kwa hiyo ni watu ambao unaweza kuwa na muonekano mzuri nini.
Afu asikuelewe.
Umeona? Afu asikuelewe. Unaona?
alafu inawezekana Mnyamwezi tu aeleweki nini.
Alafu mshikaji tu hivi.
Wakina Stabilo, wakina Smart Mnyaga.
Ndio maana kwa ile ngoma ya Joh Makini kwamba mapenzi hayana formula, unajua eh.
Yeah.
Kabisa.
Yaani hayaeleweki in short eh. Eti wewe ni kweli?
Kijichanganya ukiingia
Wewe ni unaweza kuona mchizi umuelewi nini?
Usinipe kesi.
Alafu kuna mablazameni kama hao wanashindwa kuelewa, alafu kuna mchizi fulani hivi eleweki eleweki, kumbe uko naye kweli?
Afu mwenye sura personal.
Inabidi niwe namwangalia unaongea ongea naye studio yule yuko vipi vipi.
Hamna wala.
Winnie ana simu zake akiingia hapa kabla ya kipindi, yani simu zake hizo mpaka mwambie wewe muda sasa wa kipindi.
Hamna, anakuwa anapokea maombi kutoka kwa bi mkubwa.
Kwa kweli.
Unajua baraka za mama au sio?
Baraka.
Amina.
Mimi nilikuwa nakubali.
Bwana, social media tunapata vipi?
Ya Instagram mimi natumia Sumatoto, Facebook Sumatoto, TikTok Sumatoto, YouTube account tunatumia The Yemen, pia unaweza kunipata mimi kwa Sumatoto. Ndugu yangu hapo, je, unanitumia nani?
Mbona mna akaunti nyingi hivyo?
Kwa kweli.
Account jina ni
Hii ni mitaja ya kwangu mimi mwenyewe.
Okay.
Ya jina langu mwenyewe Suma. Alafu kuna account ya kundi The Yemen.
Kuna akaunti ya kundi. Yeah, hiyo ni ya YouTube.
Ya YouTube na Instagram pia.
Okay.
The Yemen.
Okay. Okay.
Yeah.
bwana, sisi kwa ujumla tunapatikana kwa jina la The Yemen. Katika platform zote tunapatikana na katika mitandao yote ya kijamii tunapatikana, hiyo Instagram, Twitter, Facebook, wapi kote. Lakini kwa binafsi unaweza kunipata kwa jina la Chunky Bella popote pale.
Yeah.
Hivyo. Lakini licha tu ya hivyo, tuna kikubwa cha kuambia nyinyi mnaokuwa mnatusupport kwamba msituchoke, na pasipo nyinyi sisi hatuwezi tukafika sehemu yote.
Ya kabisa.
Kwa hiyo kuweni watu wa kwanza kutushabikia, kuwa nasi, kupambana nasi.
Yep.
Hata pale tutakapoteleza, tutakapokuwa tofauti, msisite kutuambia, kwa sababu sisi ni binadamu ambao hatujakamilika. Tunaweza tukafanya kitu tukaona ni sawa, kumbe si sawa. Kwa hiyo sisi kipaji chetu ni cha kwetu, lakini kipo kwa ajili yenu nyinyi. Kwa hiyo tunachohitaji sana zaidi kutoka kwenu ni support za kutosha, za kushanta kama unavyoona hapa.
Imetoka dakika moja ya kuappreciate, au sio?
Ya bwana.
Bwana kijana amejielezea vizuri sana. Bwana, kama nilivyosema, support yako wewe ndio itakaowatoa vijana hawa kuwapeleka mpaka pale tunaona bana hapa sasa walipofika wako fresh, au sio?
Vitu kama hivyo. Ngoma inaitwa
Sijakuzoea
Bana, Sijakuzoea ipo katika platform zote duniani, au sio?
Hivyo. Yeah, awote.
Bwana, kuna moja ya mwisho. Bwana, bi mkubwa wangu nakupenda sana.
I love you.
Ah, okay.
Bi mkubwa wangu nakupenda sana. Maana leo niambia mwanangu inabidi uvae.
Ah, leo ndo amehakikisha mchongo umekuwa hivi.
Kapangilia mpango, kapangilia mpango.
Sio kila siku mnavaa masuruali yenu yale manini yamechanika chanika.
Ah, shout out kwa mama.
Oh, okay.
Shout out sana kwako mama.
Umalisha sana bi mkubwa.
Bwana.
Anaitwa nani?
Bi mkubwa wangu.
Mm.
Kimtaja jina lake hapo ukoo utaniandama, ila Mrs. Akwilombe.
Eh.
Mrs.
Ah, okay.
Yeah.
Akwilombe.
Hatari sana. Bana, mimi naitwa Ale Nzuri.
Atajua.
Kwenye 1 and 2 nilikuwa na DJ Winnie, au sio? Tumeanza mwanzo mpaka sasa hivi tumefika mwisho wa The Base hapa Super Friday. Tunakuacha kama hivyo. Bana, endelea kuenjoy, au sio? Weekend kama hivi tunakuachia wewe tu sasa hivi kila kitu kipo kwako, au sio? Bana, bye bye.